Mimi ni mtu ya Mungu. Na Biblia imesema vizuri sana. Maadui watakuja kama wameshikana, Mungu atawatawanyisha na njia saba. Na hao watawatawanyika na njia ngapi? Si ndio? Wanadanganyana huko kwa ma Facebook na kila pahali. Ati wasichana wangu wako na maakaunti ati iko na mamilioni, na ni uongo. Very sincere. Kuna maneno kama hiyo. Hiyo maneno yote ni uongo. Wanasema ati niko na maakaunti sijui 50, na hiyo yote ni uongo. Kwa sababu wanaona mimi niko ndani ya takataka na mimi siwezi fuata Raila kwa nguvu. Nobody, hakuna mtu anaweza ni force. Kwa sababu mimi naogopa Mwenyezi Mungu na uji moto peke yake duniani hii. Hiyo peke yake. Mimi, Mungu na uji moto. Tuendeshe miaka 10, akishamalizia deputy president na yeye achukue miaka 10. Na hiyo ndio maneno tuko naye pale. Na hakuna maneno mengine. Kwa hivyo hapa msipewe story nyingine na mtu yoyote. Mimi ndio natoka mashinani pahali wananchi wako. Na mnajua mimi ni mtu wa mwananchi pale mashinani. Na mimi nimefurahia sana kusikia hapa pia nyinyi mko hapo hapo. Na niwaambie tushikilie hapo. Deputy President wetu ni mfanyikazi, ni mtu wa bidii, mtu wa maendeleo. Na yeye kutoka 2013, 2017 mara mbili, mjue alifanya kazi kubwa ndio serikali ya Jubilee ingie ikiongozwa na rais wetu. Na mpaka leo sisi tunaheshimu rais wetu 100%. Sisi tuko nyuma yake 100%. Tuko nyuma ya Deputy President 100%. Jubilee inashikana vilivyo. Hakuna shida yoyote kwa Jubilee.